Marioo leo amefika kwenye ofisi za Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuitikia wito juu ya kile ambacho walikisema kwamba wimbo wake wa iPhone Users ulikuwa una maneno yenye utata ambayo wanaona hayajakidhi ama hayajazingatia maadili. Na ni kwa mujibu wa Marioo mwenyewe ambaye alitoa taarifa hii siku chache nyuma akisema kwamba mashabiki zake basi wasione amekaa kimya, haendelei na promotion ya wimbo wake iPhone Users, ni kwa sababu BASATA wameuzuia, wameona kama una shida. So amefika leo siku ya Alhamisi kwa ajili ya kwenda kuzungumza na uongozi wa BASATA akiwa na timu yake, na kwa hii taarifa ambayo wameiweka BASATA ni kwamba wamemtaka akafanye marekebisho kwenye baadhi ya vitu ama maneno kwenye wimbo wake and then aweze kutoa tena. So hii ni taarifa ambayo imewekwa pia kwenye akaunti ya Instagram ya BASATA ambapo wameandika msanii wa kizazi kipya Omari Ali Mwanga maarufu kama Marioo mapema leo ameitikia wito na kufika katika ofisi za Baraza la Sanaa Taifa BASATA, lengo likiwa ni kufanya majadiliano na katibu mtendaji wa BASATA Tanzania Dr. Kedmon Mapana kuhusiana na sakata la wimbo wake wa iPhone Users aliyoutoa msanii huyo kuwa na maneno yaliyoleta utata katika jamii. Mara baada ya kufika, alipokelewa na katibu mtendaji na kufanya kikao cha majadiliano kati ya viongozi wa BASATA na uongozi pia wa msanii huyo. Katika kikao, katibu mtendaji wa BASATA Tanzania Dr. Mapana ametumia fursa hiyo kuwataka wasanii wazingatie na kusoma mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambao ulitolewa na BASATA, huku akieleza kuwa mwongozo huo unapatikana katika tovuti ya BASATA. Aidha, katibu mtendaji pia alimkabidhi mwongozo huo msanii Marioo huku akimtaka akafanya marekebisho katika wimbo wake wa iPhone Users. Pia katibu mtendaji amewataka wasanii nchini kuwa kioo cha jamii kwa kufanya kazi zao kwa kuangalia mila na desturi, huku wakiwa mabalozi wazuri katika kueneza na kudumisha utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania. Kikao hicho kimefanyika leo Agosti 22 mwaka 2024 katika ofisi za BASATA zilizopo jengo la utumishi jijini Dar es Salaam. So hii ni taarifa ya BASATA kuhusiana na sakata la wimbo wa Marioo iPhone Users. Kwa hiyo Marioo anapaswa kwenda kufanya marekebisho na aje kutoa tena baadaye. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.